Fika huko kwa PL na nilikuwa bado natafuta Alex Montana nimpe zile coins zake, lakini imefail, sijapata kupata Alex huko. Mwenye nimekutana naye ni yule mganga, ni mganga yule daktari, lakini mnoma bado yule daktari. Nimekutana naye huko, akachukua coins kwanza, akanifanyia mambo mbili tatu hapo. Mkono yangu ni kama ilikuwa imelemaa kidogo hivi, ikasimama hivi, hadi kidole yenyewe ilikuwa inazunguka, lakini sasa iko sawa. Mkono yangu hapa sasa iko sawa venye ilikuwa. Daktari ameweza kunitibu kiasi, sijui amesema mababa atanitumia usiku, lakini tumeweza kuongea moja mbili tatu, na vile nimeona huyo daktari bado ni mnoma, kwa sababu nimeweza kumjaribu, lakini sijavua dafu hapo kwa daktari. Daktari mwenyewe ako na nguvu mingi zaidi, kwa sababu bado ananikumbusha mambo ya sister yangu, na bado hatujamaliza matanga, imagine. Sasa hivi bado amelala mochari, wala hatujamfikisha nyumbani. Lakini daktari mwenyewe nimesikia wakisema wanaenda kuchukua ni mtoto yule alikuwa ameambiwa wakachukua na daktari yule wa Debra. Sijui nimesikia wataenda Mombasa, lakini wacha tu waende mtoto wao, kwa sababu hakuna otherwise, mtoto ni wao na itakuwa tu poa warudishe mtoto wao, warudishe amani kwa boma. Mimi sina otherwise kwa sababu daktari wao tumeongea, lakini hatujapatana sana. Ameweza kuniregesha mkono yangu ikarudi normal, na nimejaribu hizo nguvu zake na kama ziko na nguvu zaidi yangu, ni mnoma pia. Sasa itabidi mi niendelee kuprepare matanga ya sister yangu, nifanye mbili tatu, tuongee bado na watu kwa nyumbani vile kunaendelea. Kama nimesikia mamangu akiniambia kaburi imeanza kuchimba huko nyumbani, wacha wafanye fanye haraka kwa sababu hii mwili imekaa sana mochari. Hata mafans ni kama hawataki kusaidia tupumzishe sister yetu vizuri. Niliwaambia wachange change, lakini tu niwapinie paybill kwa sababu hii mambo sioni nikiweza peke yangu, kwa sababu ama tu niambie niende ni plead daktari anisaidie. Najua nimemwomba msamaha, sijui kama amekubali ya ukweli. Huyo daktari namuogopa bado, ni mnoma bado, yani hata nilikuwa nasikia hiyo mkono yangu ilikuwa na mauchungu hapa hivi, ilikuwa imesimama hivi kama kijiti, yani hata hapa hivi, lakini imepona kabisa, imagine imepona kabisa kabisa. Lakini Mungu ni mwema. Sasa imebakisha nitafute pasta, niende niombewe, nipigwe toba na niendelee kumwamini Mungu. Na kwa sababu nimeongea na daktari nimemwomba msamaha, ama bado nitafute Debra bado nimwombe msamaha, kwa sababu naweza kuwa na hizo chuki moyoni. Ama nitafute pia na Alex bro yake nimwombe msamaha. Hebu nijaribu nione kama wakitoka Mombasa nitawatafuta, nitawatrace vile, nitawatrace niongee na wao 1 2 3.
Lakini bado kuna ile mkia babu yangu aliacha by the way. Kuna mapawa zake. Na mi hata nimeanza kuiongopa, sijui tenda kuyachafu kwa nyumba ya Fei huko. Hata sijui manguo zake tukachome ama tupeleke wapi ama tupeleke children's home, sijui hata sielewi. Hizo manguo za sister yangu alikuwa anavaa na viatu zake, sijui nipeleke children's home ama nikachome zote kabisa. So mi saa hii nimeamua kuokoka haki. Lakini Mungu ni mwema tu, ndiye ataamua vile itatendeka, vile itaenda. Na nitazidi kumwamini Mungu haki.